Unaweza kuanza kujitambulisha labda majina kamili na title yako kwa ambao hawakufahamu.
Kwa jina naitwa Nganya Furaha Muhidini. Kwa nafasi yangu ya uongozi ni diwani wa kata ya Katindiuka, halmashauri ya mji wa Ifakara, mkoani Morogoro.
Okay. Leo umetoka gerezani. Una lipi la kusema?
Kabla sijaanza kuzungumza lolote, kwanza niseme tu ni furaha pekee kwangu, kwa familia, lakini pia hata kwa jamii ambayo nilikuwa nikiongoza, kwani nimekaa gerezani takriban miezi 10. Ni miezi mingi, miezi mingi kwa maisha gerezani. Lakini nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru sana, kwani haya yote yamewezekana kwa sababu yake. Lakini shukurani zangu za dhati nimshukuru sana mzee wangu ambaye ni baba yangu, ambaye anaitwa Mzee Muhidini Nganya. Lakini washukuru pia familia kwa ujumla, ndugu zangu wote, wazangu wadogo, wadogo zangu ambao walikuwa walali, walikuwa wakija kila weekend kwa kuja kunitazama pale nilipokuwa gereza kuu Ukonga. Lakini hata kabla nilipokuwa sijaletwa Ukonga, walikuwa wanakuja hata kuniangalia kwenye magereza ya Morogoro. Lakini vile vile niwashukuru viongozi wa chama ngazi ya taifa, kwa mwenyekiti wetu wa taifa Freeman Mbowe, lakini pia niwashukuru viongozi wa kanda wa chama Chadema, niwashukuru viongozi wa mkoa, niwashukuru viongozi wa wilaya, niwashukuru viongozi wa jimbo la Kilombero, niwashukuru viongozi wa kata yangu, niwashukuru pia wananchi wangu kwa ujumla kwa namna walivyokuwa wamenipigania mpaka leo Mwenyezi Mungu ameweza kujalia niko nje.
Okay, umekaa kwa takriban mwaka sasa, miezi 10, takriban mwaka mmoja. Kwa ambao hawafahamu, kipi ambacho kilisababisha wewe upelekwe gerezani?
Kitu kilichosababisha kukaa gerezani ni pale baada ya mahakama ya wilaya Kilombero kanda Ifakara kunitia hatiani kwa kosa la uharibifu wa mali na kuniadhibu kifungo cha miaka 2 gerezani. Hicho ndio kitu ambacho kilisababisha nikae gerezani. Uharibifu wa mali huo, mali hiyo ni mali ambayo inasadikiwa kuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Ni jengo ambalo lilikuwa linajengwa, lakini ukienda ndani zaidi pale kuna mgogoro kati ya serikali ya mtaa na Chama cha Mapinduzi, mgogoro wa ardhi. Kipindi hicho kabla Ifakara haijawa halmashauri ya mji, ilikuwa inaitika kwenye halmashauri ya wilaya Kilombero. Katindiuka ilikuwa sio kata, ilikuwa kijiji. Sasa mwaka 75 kuna baadhi ya raia wema waliokuwa wakikitakia maendeleo kijiji kile cha Katindiuka, waliamua kutoa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kijiji. Kipindi hicho hata kabla ya Chama cha Mapinduzi hakijazaliwa. Na baadaye kajengwa ofisi ya kijiji, ukaona duka la kijiji. Baadaye sasa, baada hizi tawara kubadilika, wananchi kuwa na mitazamo ya namna nyingine, kuona situbadilishe sasa uongozi, tumeshawapima viongozi wa chama hicho, wametufanyia hichi, hebu tujaribu na hawa. Baada ya kuchaguliwa sasa viongozi wanaotokana na chama cha Chadema 2014, ndio ukaibuka wa mgogoro sasa kwamba CCM wanasema lile eneo ni mali ya chama na lilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za chama. Hapo ndipo lile swala lilipelekea mpaka lifikishwe katika baraza la ardhi na hatimaye pakawekwa zuio. Basi wakati tunasubiri maamuzi, basi tunashangaa tukaja kupewa hiyo kesi, mimi pamoja na mwenyekiti wangu wa mtaa, na hatimaye na mimi kuweza kufungwa.
Pole sana. Sasa nitaka kufahamu kuhusiana na umetoka miezi 10. Je, kifungo kimeisha au nini ambacho kimetokea?
Kifungo hakijaisha kwa sababu nilifungwa miaka 2, na kwa mujibu wa sheria za magereza unapokuwa umefungwa kwa mfano mwaka mmoja huwa magereza wanachukua theluthi moja ya kifungo ulichofungwa. Kwa kuwa mwaka una miezi 12, theluthi moja ya miezi 12 ni miezi 4. Kwa hiyo kila mwaka huwa wanapunguza miezi 4. Kwa hiyo mimi baada ya kuhukumiwa miaka 2 kupelekwa gerezani, magereza walinitolea msamaha miezi 8, nikabakisha miezi 16, na hivyo sasa nimetumikia miezi 10 kasoro wiki moja. Kwa hiyo nililazimika kuendelea bado kuwa gerezani, lakini kilichonifanya niweze kuwa nje sasa na niweze kuongea na nyinyi ni baada ya maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalitolewa tarehe 3 ya mwezi wa 10 ya kuniona kwamba sina hatia na kuniachia huru, na hivi sasa niko nje kama unavyoniona.
Okay. Vipi kuhusiana na title yako ya udiwani? Uchaguzi umefanyika baada ya nini au ilikuwaje?
Baada ya kutiwa hatiani tarehe 11 mwezi wa 12 2017, Wenzetu wa upande wa pili, kutokana na uelewa wao mdogo wa kisheria, walikuwa wanajua sasa ndio wamepata goli la mkono. Lakini kutokana na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumekuwa na wanasheria nguli na mahiri na wanaojulikana ndani na nje ya nchi, waliliona hilo na walijua makusudio ya kufungwa huyu, upande wa pili wao wana nia gani. Kwa hiyo waliniwekea nia kukata rufaa mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2017, yani siku tatu baada ya kutiwa hatiani, na nia ile ikawasilishwa kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ambaye pia ndio anakuwa mkurugenzi wa uchaguzi katika halmashauri, kuonyesha kwamba diwani ambaye alitiwa hatiani na kuadhibiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6, ambacho kama asingekata rufaa angekuwa amepoteza sifa kwamba amepinga maamuzi ya wilaya dhidi yake. Hivyo basi kata hii itabaki kusubiriwa mpaka pale mahakama ya juu itakapotoa maamuzi. Kwa hiyo niseme kata iko salama, na mimi kwa kuwa nimeachiwa na rufaa, jaji amebatilisha kifungo, kwa hiyo ameniachia uhuru na kunifutia adhabu. Lakini kesi yangu kwa kuwa ilikuwa na fidia, kama ningemaliza itakuwa nilipe fidia shilingi 174,000, pia akatengua na fidia. Kwa hiyo hivi sasa napozungumza ni diwani wa halali wa kata ya Katinduka katika halmashauri ya mji wa Ifakara.
Kwa hiyo nataka tuzungumzie kesi yako. Je, ilikuwa ni halali wewe kuhukumiwa?
Ilikuwa si halali. Kesi ina mapungufu mengi ya kisheria, na ndio maana mahakama kuu ameliona hilo wakizingatia sheria na si utashi tu. Wameangalia sheria ambazo zilizotumika kunitia hatiani, wamepitia ushahidi, lakini hata pia wamejikita sana katika defense yangu kwenye utetezi wa ile kesi, wakaangalia kiini ni nini, wakabaini kwamba hapa kuna ubabaishaji, hapa kulikuwa kuna mambo tu ya kukomeshana. Hivyo basi kwamba nimefungwa kwa kuonewa, na bado linanisikitisha sana na linawatikisha sana baadhi ya wananchi wangu, lakini pia na Watanzania kwa ujumla, kuona kiongozi wa umma ambaye alichaguliwa kwa kura, alishinda kwa kura nyingi, alikuwa akihamasisha wananchi kufanya maendeleo, alikuwa akisimamia miradi ya maendeleo, anateswa hivi hivi, anawekwa gerezani, anatumikishwa kazi ngumu, kumbe hana hatia yote, hakupaswa kufungwa, hakupaswa hata kufikishwa kituoni tu kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo juu ya kesi ambayo alinibambikizia. Hili ni jambo ambalo la kusikitisha sana.
Unaposema wamekubambikizia kwa namna ipi labda?
Nikimaanisha kunibambikizia kwa maana ya kwamba lile kosa sikulifanya na wala sikuhamasisha watu kulifanya, na ndio maana nasema kunibambikizia. Kwa hiyo ni kesi ya kupika.
Kweli hizo mali ziliharibiwa?
Kiukweli sijaenda kuchunguza na sikutaka kuchunguza, kwa sababu hata baada ya kupelekwa kituoni kujua kwamba nimefanya uharibifu wa mali, afu ningesema na mimi nikachunguze nikajihakikishie kama ni kweli, ingeonekana kuna ulaki ni kwa nini amefika kwenye lile eneo. Kwa hiyo sina uhakika, lakini ninavyotambua kwamba lile jengo kwa kule mkoa wetu wa Morogoro huwa tunatumia tofali zile za kuchoma. Kwa wenye uwezo huwa wanajengea kwa kukazia zile tofali kwa kutumia cement. Kwa wasiokuwa na uwezo wanatumia udongo, wanapofika kwenye hatua rinta ndio wanamwaga rinta kwa kutumia cement. Kwa hiyo lile jengo tangu 2015 mwezi wa 7, baada ya kuwekewa zuio na baraza la ardhi la kata la Ifakara mjini, jengo lile likabaki tu likawa liendelezwi na lilikuwa likufikia hatua ya linta. Kwa hiyo misimu miwili ya mvua ya 2015 na 2016 mpaka kufika mwezi wa 7, mimi ndio naenda kushtakiwa kufanya uharibifu. Mvua zilinyesha, likinyeshea jengo lile. Jengo ambalo tukumbuke kwamba jengo limejengwa kwa tope. Mvua za misimu miwili zimelinyeshea lile jengo. Sidhani kuwa mtu hata asiyekuwa na digrii au mwenye uelewa wa kawaida nadhani atakuwa anaelewa kabisa kwamba lile lilibomoka kwa ajili gani.